Unaona hii iko mtoto mwingine amenieleza juzi ya ameenda amemaliza medicine kutoka Nairobi University. Akaniambia, mheshimiwa, nilishangaa kwa sababu siku hizi mimi nakaa na watoto ya matajiri. Kwa sababu sasa yeye amefanya medicine huko, unajua huko medicine ya semangi ati mtoto ya mheshimiwa ama ni wote wanakaa class moja wanasoma. That boy was very happy. Kwa hivyo tunataka tusaidiane. Na maneno ile nataka kusema hapa leo ya siasa ni kwamba wacha tusaidie serikali ile iko mamlakani saa hii wafanye kazi yao. Tusianze kufuata maneno ya ile watu walishindwa kura. Ati kwa sababu wewe ulikuwa unataka mtu fulani akuwe president akashindwa, sasa wewe uko hapa kusema vitu ya ukora ati ndio serikali ianguke. Wacha sisi tuombee serikali ikianguka, huwezi kuangukia mtu mmoja. Kwa hivyo kama sisi, mimi nilikuwa mtu ya Azimio na mnajua nilipigia papa debe hapa kila mahali, ingawaje papa hakunipigia. Mimi nilikuwa nampigia, yeye hakunipigia. Na Mungu akaangalia akasema huyu Arama ni roho safi, yeye anapiga na hao wasemi. The same happened to Lee Kinyanjui. Napiga Lee Kinyanjui, Lee Kinyanjui akifika usiku anaita Ochoki, wanaongea, anasema unajua mimi nakusupport kwa sababu alikuwa anafikiria watu watapiga kura na ukabila, kwa sababu alikuwa anasema Wajaluo hawatanipigia. Na watu wakasema sisi hatunaangalia kazi, hatuangalii maneno ya chama, hatuangalii maneno ya kabila. Nikashinda kura, ndiye akaenda nyumbani. Mnataka tena niseme ati ni support Lee? Lee hata kama anaenda kuwa governor ya Nakuru County atakuwa bila kura yangu. That what I can tell you for free. You know, I got a lot of stress because Lee Kinyanjui mimi nampigia tepe, lakini yeye haongei jina yangu mahali. Hata watu yangu wakina Koechi na wengine wanasema hii mtu bwana aongee jina yako, nasema sisi wacha tuongee, Mungu anajua. Na Mungu akasikia mimi nikakuwa. Alafu uliweza uniambie 2027 tena niongee jina yake. Aba, na mimi nitaongea Susan Kihika. Na ninyi mkitaka mnisaidie tu, kwa sababu hata leo ametoa pesa ya uniform, tusaidiane kwa sababu hiyo pesa ametoa leo tutasaidia wengine, bado nitakuwa hapa kwa ofisi. Na kwa sababu amesema atatusaidia, wacha pia tumsaidie. Mimi hakuna watu nimekosa kusaidia hapa Nakuru Town West. Mimi siangaliangi ukabila. Mtu akipata shida ya kifo, sisi tunajua watu ya Western, Wakisii, Waluhya, Wajaluo, lazima mtu apelekwe wapi? Nyumbani. Na mimi hakuna ile matanga nimekosa hata moja. Kama wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West, hata moja siwezi. The same happens to Kalenjins, hata kama hawajawahi kunipigia kura, bado mimi nawasaidia tu. Nitawapigia mpaka siku ile wakinipigia kura, Mungu atawagusa, pengine one of these fine days wanipigie. Mungu atawagusa sasa waseme hii mtu tumetesa yeye sana bila three times without your kura yenu. Pia ni mkare ako hapa. Hata hiyo is enough for you. Akikuja hapa anaongea ruwa anawaambia vitu sitaki mnafanya hivyo, mimi nawasaidia. Lakini kura nyinyi hamwezi kunipigia kwa nini? Lakini sasa hii imekuwa too much. Si 2013 ikasemekana sasa. 2022 ikakuwa sasa tena saa hii. Nyinyi enda mpige kura kwa sababu hii maneno mimi nikibaki hapa mimi nataka kuona kura yenu. Nipigie kwa sababu sasa mimi nawapatia pesa mnafunza watoto yenu hapa, ile watu nimesaidia hapa ni watoto yenu, lakini ikifika wakati ya kura mnasema hii mtu ni Mkisii. Sasa mimi nitabadilikaje tena nikuwe Mkare? Sasa siwezi. Saa hii mimi siwezi ama namna gani? Kwa hivyo wacha tusaidiane mahali tunaweza. Kwa wale watu wako na malalamishi, kama umepata pesa unaona umefinywa sana, tumesema utapeleka mtoto shule, utanipigia simu, mtoto atakubalika aingie, utarudi hapa na utakuja unieleze shida ni nini, bado tutakupatia pesa. Tumepakisha pesa ya kutosha. Kwa hivyo wale watu wanachukua cheki leo, tunataka tuone mpeleke watoto. Hiyo tumekubaliana na walimu, mkienda pale kama iko shida, head teacher napiga simu, mtoto anakubaliwa, tukuja hapa tuendelee kuongea. Tumekubaliana namna hiyo. Ya mwisho kabisa, mimi nataka tukuje kuitana one of these fine days. Nataka kuita gavana. Unajua tukifanya campaign sana sana sisi watu ya Azimio hatukupigia Susan Kihika kura. Hiyo ni kweli. Tunataka kuita gavana, nitawaitia gavana, tuende tuongee gavana, tumueleze, tumwambie hata kama hatukumpigia kura atusaidie na sisi tutamsaidia kwenda hapo mbele. Si itakuwa mzuri namna hiyo? Na yeye amekubali. Nimemuongeleza amekubali, amesema hiyo ni sawa. Kwa sababu pia huyu mama, unajua hakuna watu wako na huruma kama wakina mama. Mama anakuwa na huruma kwa sababu nilimwambia tukienda namna hii tutaharibu maneno. Imagine hata nilienda nikamwona siku moja nikamwambia iko watu watapata shopping.
Akanieleza akasema sawa, wewe weka list hiyo ukuje tuwasaidie, na akasema atapeana pesa. Sio ni mama yako na huruma. Na wale wengine nimeona hapa, wale tuliongea hapa wote watakuja. Kwa hivyo kwetu kuja soma hii list ya hii watu. Waja ukisikia jina yako hapa, ujue wewe utapewa uniform. Tukikupea uniform utakosa shopping kweli? Tukikupea uniform utakosa shopping? Eh? Utakosa shopping? Eh? Opee uniform, opee shopping, opee bursary, hiyo mtoto ni wako. Hiyo mtoto atakuwa wako. Ati Arama aenda apeane shopping, apeane bursary, apeane uniform, alafu useme ati mtoto wangu. Hapana, lazima ufanye kitu hapa hata wewe. Lazima. So wacha kwa hiki asome hiyo majina, hawa majina itasomwa hapa na ile na hao wengine haiko hapa tulikuwa tumesema. I think mtakuja hapa kesho saa ngapi? Saa 4 kamili. Mkuje mupate hizi pesa, muende kununua uniform kama tumeongea na walimu tuambie uniform hii tumepeana flat rate ya 10,000, lakini kwa uniform ile nimeona imeenda juu, so nitapata hii mashule nipige simu, aidha tukutane hapa ama tuwapeleke kwa gavana pale kwa ofisi aenda waone, ndio tuwapatie hiyo pesa muende kununua uniform Nairobi. Lakini kwa watoto wengine wala hawajiwezi kabisa, nimesema hawa watakuja pia kesho, au mimi mwenyewe na hiyo pesa ndugu yangu Makana ametoa, nitakuja hapa kesho tuwashike, hata mimi mwenyewe tuwapeleke Guruma, tuende pale tuwanunulie shopping. Iko watoto kadhaa tunaenda kununulia shopping kesho, tuwanunulie shopping kwa sababu uniform nyingine itakuwa hapa, niwapee gari yangu iwapeleke shule, si itakuwa mzuri? Kwa hiyo soma ndio Njoroge usikie hiyo, tunataka kusaidia ni wakina nani? Soma majina.
Aya, Jacob Mark Otieno, Koilel Forces. Tabitha Nyaboke
Ako Otieno ako Jacobo mahali huko, inua mkono tukusikie.
Otieno.
Jacob Otieno ako.
Ako ndio ile kijana mdogo.
Kijana mdogo, wewe kijana mdogo, kuja hapa kesho saa 4.
Aya.
Kuja hapa nikuone. Ukiitwa kuja hapa, kuja hapa hata muonekane ndio watu waone watoto.
Aya.
Unajua, wacha nikuambie. In fact ukiangalia hii watoto hapo utaona shida. Unaona hii mtoto mdogo hata anaita mama yako, unaona hataki kuja peke yake. Unaona anasema, unaona hii mtoto? Hii mtoto mimi nimemtafutia Koilel. Ulikuwa umeitwa shule gani? Migori. Alikuwa ameitwa Butere nikamtafutia hapa na alikuwa na marks mzuri sana. Sasa wewe kesho utakuja hapa utakuja tukupee pesa na tulikuwa tumesema mama, unafanya kazi gani? Eh? Biashara yako ni mzuri. Uko na pesa ya kwenda kununulia yeye shopping?
Hapana.
Huyu alikuwa anataka hii mtoto asiende, wewe tutakufanyia shopping pia.
Aya.
Ukuja hapa kesho saa 4 tuende Huruma. Mimi mwenyewe ndio nitakuwa hapo, nitakuwa nasimama counter na kupea pesa. Niko na pesa ya kutosha atakupea. Usijali, mtoto aende shule.
Aya. Tabitha Nyaboke Mokaya.
Na hiyo mtoto mnasikia ni Mjaluo. Mlisikia Otieno? Sasa ukabila inatokea wapi hii watu wengine wanasema hapa?
Aya. Tabitha Nyaboke Mokaya.
Tabitha Nyaboke Mokaya.
Ndio yako huko.
Unaona mama kuja hapa. Unaona hiyo Tabitha Mokaya, hiyo mama amenisumbua. Amenisumbua sana hii mama. Kila wakati anakuja, huyu ni Mkisii. Mtoto yake anaenda Friends College Kaimosi. Unasikia hiyo mtoto amepita na hii mama muangalie. Ndio nilikuwa nasema hii watu nikiita watu watoto yao walikuwa wanasoma private ni matajiri. Mwingine amekuja hapa anaendesha gari kubwa kuliko yangu, ananiambia nataka nimpee pesa. Nikamwambia hata wewe angalia tumbo yako bwana, wewe umejaza. Ona mtoto ndio huyu. Si mnaona? Ndio mnaona hakuna kitu tunafanya ila hatujui. Sisi tunafanya mtoto wewe kuja kesho hapa saa 4, wewe tutakununulia uniform na utapata pesa ya shopping.
Aya, Lewis Kimutai, Kiroban Boys.
Kimutai yako wapi Mkale?
Wapi hiyo ndugu yangu hiyo? Inyano, chagulu bak.
Ako wapi? Sema na Kikuyu na Kikare.
Niano. Kimutai. Matira tie aibu kele menyon ak inye. Aya,
So ataelezwa hata yeye kesho, simu yao iko hapa, alikuwa amewacha simu.
Yeah.
Hata yeye atakuja kesho hapa, atachukua pesa ya uniform.
Aya, Marwanga Michelle Kerubo.
Kerubo.
Acheng, Betsy Acheng. Mungai Joyce Wanjiru.
Unaona, wewe unasikia Wanjiru, unajua Wanjiru ni kabila gani?
Aya.
Hata Kikuyu ndio huyu.
Aya, watu wakuje. Ocheng Churchill Otieno.
Sema, wakuje.
Bill Bright Simiyu.
Kuja hapa, kuja hapa, waite wakuje hapa. Wewe unaitwa nani? Oh, huyu ni rafiki yangu, mtoto yake. Au msichana mimi nafundisha nafundisha ndugu yao Kaplong na yule Elda Bosire ndio ameandikwa guardian.
Ndugu yao Kaplong. Wewe unaitwa nani?
Ona hii watoto wadogo. Unaona huyu msichana mtoto yake tunampigia mimi nilimfanyia shopping yote, hata hii wazazi hata hawajui wako wapi. Surprisingly huyu mama na huyu mwingine wako na watoto wadogo, wale vijana wanasoma Kaplong. Mmoja nilimpeleka Kaplong bila barua kwa sababu niliambia mwalimu angalia hiyo watoto, mimi nikampea pesa. So unaona, ndio nakueleza na kuambia huyu ni Mkikuyu. Na hii msichana angalia, hii kasichana kalikuja peke yake mpaka kwa akakuja akasema akana kitu. Hata huyu tutamfanyia shopping, tutakupea pesa ya uniform na shopping tutamfanyia. Na wewe huyu ni nani? Wewe unaitwa nani? Michelle
Michelle Kerubo.
Kerubo. Ati huyu ni Mkisii, huyu hana shida. Huyu tutamnunulia nguo. Na wewe unaitwa nani?
Eh?
Jina?
Huyo ni Mluya, Simiyu.
Simiyu. Unasikia hata Mruya. Sasa unajua enda mueleze ile watu wanasema ati Arama wako na ukabila, muambie wawache hiyo upuzi. Sasa hiyo watoto hata mimi siwajui. Na wewe huyu ni mtoto yako Simiyu. Unafanya kazi gani? Una kazi? Unakaa nyumbani, huwezi kwenda nyumbani kukaa huko kwenu kwa nini? Eh? Oh, anasema anang'ang'ana. Sio naona hata huyu sasa tutamfanyia, tutamrudia uniform, tumfanyie shopping. Hiyo unaona hiyo Njoroge nilikuwa nakuambia. These are the type of cases nilikuwa nasema hata kama anakuja hapa, ndio nimeambia kama anakuja uangalie uone. Na wewe Otieno, unaenda wapi? Unaona anaenda Migori. Hiyo St.
Anaenda St. Joseph School, Rabogi.
Joseph Sirapogi, mzuri mzuri sana. Na wewe? Wewe ndio unaenda wapi? Bahati.
Bahati Girls.
Bahati Girls, mama yake ni huyu mama alikuja akasema ni mgonjwa, ako na cancer. Akakuja akasema alikuwa all of these kids walikuwa wanataka kwenda day schools.
Huyu mama anafanyiwanga dialysis.
Dialysis. I'm the one who changed some of these kids, nikasema lazima tuwatafutie boarding kwa sababu imagine mtoto kama huyu na mama yake ni mgonjwa. Ukimpeleka day school atasoma namna gani? Si itakuwa ni shida. Ndio tukasema wacha tuwatafutie boarding waende huko tuwalipie 100%. Kwa hiyo endelea kuita.
Aya.
So kesho saa 4 kamili mkuje, hamjajaliwa kuenda shule.
Francis.
Saa 4 kamili mkuje hapa, tuende tufanye shopping. Tukimaliza shopping, mpewe pesa muende shule, muende mupewe uniform, watoto wasome.
Aya, Francis Macharia, Jomo Kenyatta Boys. Ondiek Merfin Nyaboke, Kesiaga. Kecheo Sheila Wanjiku, Kereri Girls. Otieno Blessing Odhiambo, St. Maria Veronica. Bravin Chemison, Menyenya SDA. Antonina Kwamboka, St. Mary Nyamakwa Girls. Matthew Omboga, St. Peter's Nyakiminja. Nyamwaya Emmanuel Nyang'au, Riokindo Boys. Chebor Wein Koilegen, ACK, St.
Enda mkae, enda mkae.
Mark Kaptum Boys. Mora Colin Nyambane, Njambini Boys High School. Faustine Kemuma, Jojo Girls. Gloria Nyaboke, Kereri Girls. Lunchulu Benedict Lincoln. Hey, hii ni mzungu jameni. Tenwek High School, hii shule iko kwetu tu hapo.
Tebek. Wewe unaenda ni nani?
Obwocha Alvin Osero, Rongai High School. Lewis Odwar Oluoch, St. Joseph School Rabondo. Rogito James Mogaka, Soliat Boys. Lydia Kemunto, Tombe Girls. Britney Kayi, Buruburu Girls.
Wewe unasikia hata hii mtoto anaenda mahali anaenda kusimama gavana.
Hakuna, si unasema hakuna. Tena unaharibu.
Unaona hii ni mtoto anaenda huku kwetu mahali anaenda kusimama gavana, sasa utakuwa anakuona hapo.
Alafu mheshimiwa, huyu mama alikujanga kwangu saa 12 hata sijaamuka hapo kwa mama Cherono, akawa amegonga gate.
Sawa, sawa bwana.
Naye saa ile alikuja hapa, Mungu akakugusa, akasema asaidie.
Wewe nitakusaidia uniform na hiyo shopping.
So umesikia hata mimi niko na kwangu hapa 2032 ni hapa chini hapa.
Sawa, kesho. So kama jina yako iko hapa, kesho saa 4 Tutakuja tushikane, gavana amekubali, Bwana Makana amekubali, tusaidie watoto. Si tumefanya kazi mzuri?
Wacha tuendelee kuita bado wako wengi, shika tu kuita.
Oh, iko ngine. Aha.
Otindo Grace, Njonjo Girls. Huyu mtoto mama yake alipata accident juzi hapo, ile kesi ya 31st, ile accident ya Eveready ya Ngata.
Oh, yule
Huyu mtoto mama yake aliaga, mheshimiwa ameweka full scholarship, hakuna hata shilingi mzazi atalipa. Aya, Mercy Joan, St. Maria Veronica, Nyansikera Kemuma, Njoro Girls, Ephraim Sawadi, Londiani, Manase Ushindi, Londiani. Wapi hiyo mama ya matwins? Huyu mama anasema alipata twins. Huyu mama, by the way, huyu mama si kwa ubaya, si niseme tu mama, I hope utasikia mbaya. Anasema alipata twins, vile twins walianguka pap, mzee naye anaenda Londiani.
Anaenda wapi? Oh, na huyu? Wapi? Hao ni wale tunanunulia uniform.
Hii bado ni uniform.
Oh, bado ni uniform eh? Unaona bado ni uniform.
Unaona huyu mama wa matwins anasema vile alizaa twins kwa hospitali, kufika nyumbani mzee gharama.
Oh, unaenda wapi?
Ai.
Njojo. Njoro Girls na wewe? St. Maria na wewe? Londiani Boys. Londiani Boys.
Hao ndio matwins.
So unaona, oh, these are the twins. Hao ndio twins. Unaona hii twins wawili. Wale wanaenda Londiani, mimi ndio niwatafutia hapo ama mlikuwa niwatafutia hapo. Si unaona? Nani anapiga kelele? Aha.
Aya. Juma Mother, Greater View. Sakawa Nyambage, Tumaini House. Otara Rachel, Itibo Girls. Kokoyo Brilliant, Tumaini House. Purity Cherotich, Greater View. Molbina Cheng, Njonjo Girls. Jacob
Kuja hapa, kuja.
M. Otieno, Oiles Forces.
Nataka muonekane, ndio mjue.
Purity Cherotich, Greater View. Odero Cindy Atieno, Greater View. Dennis Arege, St. Patrick's Nyantaro. Gift Atieno, Nakuru Girls. Hii ni ya ile.
Wewe unaenda wapi?
Frederick Kwendo, Mama Ngina.
Wewe wapi mama yako?
Matilda Adhiambo, Nakuru Girls.
Wapi mama ya mtoto?
Wewe sindikisha mtoto yako. Ukisikia jina tukuja haraka haraka.
Oh, Tumaini, unaona mtoto wapi? Unaona hii msichana? Hii wewe mtafute, nimemlipia uniform, nimemlipia school fees.
Aya, Ashiku Brian Rian, Mama Ngina.
Sasa wewe muangalie.
Spencer Achengo Duor, Nakuru Girls. Aya, Choram Mongare, Nakuru Boys. Hii mdosi ni yule anaishi kwako, yule Choram Mongare.
Oh, you are rais wangu wewe.
Kondo Eugene Morata, Kaplong Boys. James Kibet, Kaplong Boys. Huyu James Kibet mama yake ni mgonjwa, ni wa hapo Mogon. Mheshimiwa amechukua ndugu yake hapo Moi Primary Boarding aendelee kuwasaidia.
Oh,
Yule alisema mnafanana.
Yuko kijana alisema tunafanana, sijui hiyo story ya kufanana ilitoka wapi? Kwa nikasema wacha nimpeleke boarding hapa Moi na hiyo mwingine aende huku chini.
Aya.
Hawezi kujua ni kwa nini alisema hivyo eh. Endelea. Unaona hao watu. Vile mnaona hii watoto na wazazi yao. Don't you think watu wanatakana wasaidiwe? Kwa nini kabisa kuangalia, sio unaona hii watoto inatakana wasaidiwe. So Njoroge hao ndio wale tulikuwa tumesema. Kwa hivyo Njoroge utakuja hapa, nyinyi enda mkae, kesho tuonane saa 4. Saa 4 mkuja hapa mimi. Hii kijana anasema ati anafanana na mimi, sijui ni kweli. Ni kweli, hebu angalia huko watu. Ni kweli. Anafanana na mimi. Eh? Anasema baba yake, anasema mama yake alimweleza akasema ati bwana yake alikuwa ni Mkisii, alikuwa anachunga baba yangu. Sasa mimi nikashangaa sana. So nikasema kwa sababu mama yao ni mgonjwa, alikuwa hapa hospitali. So ako na kansa na alikuwa amefunguliwa kwa Bwana Njoroge kwa sababu ya pesa. Na mimi nikaongea na gavana, nikapigia gavana simu nikamwambia yuko mtoto amekuja hapa, mama yao amefungiwa na ilikuwa pesa mingi. Gavana akasema awachiliwe mara moja. Sasa ile aliwachiliwa, nikapeana gari yangu hii mtoto, nikakuja nikasema yule mwingine ndugu yao mkubwa ndio nikamuitishia Kaplong Boys. Alikuwa anataka kwenda Moi Secondary. Nikasema kwa sababu mama yao ni mgonjwa ako na kansa, wacha tupeleke mtoto full scholarship Kaplong Boys boarding, na haka nikasema kaenda hapa Moi Primary boarding kwa sababu anaenda standard 8 na yeye amekubaliwa. Hata wewe utakuja kesho tufanye shopping eh.
Asante sana. Siye tutamalizia hapo.